Gazeti la Nipashe.
Mwanga wa
Gazeti la Nipashe linaandika panyarodi watikisa tena wajeruhi na kupora.
jamii.
Lakini pia gazeti la Mwananchi linaandika panyarodi wamtingisha IGP Wambura.
Wameshindikana. Wamempa salamu.
Hawa hawajashindikana.
Sasa tatizo nini? Mbona wanaenda wanarudi?
Huu ni mfugo.
Ah, unafugwa? Nani anafuga?
Mfugo jamii.
Ah.
Huu ni mfugo wa jamii na hiki ndio panya wani wale.
Hivi darasa la saba wameshamaliza au bado?
Mbona maswali?
Chazi alitoa tathmini mwaka jana na mwaka huu unaona anairejea.
Huu mwezi wa ngapi?
Hii miezi inakuwaga 9, 10, 11.
Chazi hakuna miezi.
Ndio
Hii ndo miezi
Huu ni
anajiandaa kufanya
yake hii.
mfugo, yani sasa na wewe ufuge chatu. Anakuwa ujue yule. Ipo siku atakudhuru. Panyarodi hawatoki mkoa mwingine wala nchi nyingine yoyote. Sisi wa Tanzania tumeamua kuwalea, na sisi wa Tanzania hawa ni watoto wetu, na tuna ni kama vishandu.
Kwa hiyo tunawajua.
Mimi nishawahi kutoa gawaiti ya vishandu. Wale wanaopora na pikipiki wote, ukitembelea kwenye vituo wanazopaki pikipiki, plate namba zao zote za nyuma zimekunjwa. Wakati wanapoenda kupora wanakunja ile plate number, na sifa ile plate number ina aluminium fulani. Kwa hiyo ukiikunja na kuinyosha huwa hairudi kama ambavyo ilivyotoka huko ilipotengenezwa. Ilikuwa kazi rahisi tu kwa polisi, jeshi letu la polisi, kufuatilia pikipiki zote ambazo zimekunjwa plate number. Njia nyepesi tu, wawaulize kwa nini ulikunja, na wanakunja ili wakishapora usiione, umeona, usiione, usisome ile namba ya pikipiki.
Yaani mjomba hapo umekuwa consultancy ambaye hujalipwa.
Na namba ile ukisoma, ukienda katika taasisi zinazohusika na usajili wa hivi vyombo, inajulikana hii ya bwana Jongo Munyigoa. Sijui mnafahamu. Jongo Munyigoa dereva wako nani? Tunafinya dereva. Oh, nilimpa chazi, tunafinya chazi. Jana alikuwa nayo zungu, tunafinya zungu.
Alikuwa nayo bwana Miela.
Panyarodi hawa tunao mtaani na
Finya bwana Miela.
Tufanyaje?
wanajulikana.
Tufanyaje sasa?
Mimi kusema kweli, kwa sababu ni kizazi pekee nilichojitolea kuomba kwa nchi hii kupewa kazi ya kunyonga ambayo mara kadhaa imeonekana imekosa mtumishi.
Toa ushauri, toa ushauri.
Ukiniuliza tufanyaje kwenye hili, naweza pia nikaonekana navunja sheria, kwa sababu panyarodi ni kizazi ambacho tunacho mtaani na chenyewe kimeamua kutumia nguvu. Umenifahamu? Kwa hiyo kwa sababu imekuwa anajirudia mara kwa mara na sheria imeonekana imeshindwa kuwadhibiti katika mtindo uliokuwepo wa kisheria, mimi pia kama utaniuliza, ningependa tutumie njia wanayoitumia wao kuwamaliza. Yaani kama wao njia wanayoitumia kutuumiza, na sisi tutumie njia hiyo hiyo kuwamaliza. Wamejeruhi kwa kutumia nini?
Kama kawaida silaha za jadi na ni Kinyerezi huko.
Kuna
Yaani Tabata jamani, Ashura kwa Tabata
swali.
Wameenda
huko,
Namna pekee ni hiyo.
Panyarodi.
Panyarodi huko tena.
Sema ndio mtaniambia, oh, kuna haki za binadamu, sijui kuna vitu gani.
Kuna sheria.
Sasa sheria mpaka nikuulize, hivi kuna watu ambao wanapita kwenye eneo la kuvukia wakati magari mengine yamesimama mpaka anagonga watu kama watu wa bodaboda?
Watahukumiwa kwa mujibu wa sheria. Bodaboda wanaongoza.
Kuna watu ambao wanasimama katikati wakiwa wamemzunguka trafiki huku wakiwa wanaongoza magari na hawafanyi chochote na hawajaruhusiwa. Kuna watu ambao wanapita bila kufuata taratibu za kisheria.
Good morning. Habari za asubuhi.